Jambo la kawaida. Wakati mwingine unaweza sema hivyo, mtu akaona ni la kawaida. Viwe. Haleluya. Leo kuna mambo nataka tujifunze ama tuangalie. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa hapa like hiyo Sunday nyingine anaitwa Robert, alipokuwa anahudumu akawa anazungumza kuhusu stagnation, na alipohudumu kasonga kidogo, nikafuatilia mimi nikajiona pale. Alipoita watu wa kuombewa, mimi nikakuja. Nilipokuja hapa mbele, nilipoangalia sikuwa peke yangu, tulikuwa watu wengi. Basi nilipotoka hapa nikienda nyumbani, niliendelea kutafakari na kutaka kujua zaidi ya kwamba hii stagnation ndio pia mimi nataka kuzungumza leo, huletwa na nini? Maana nimeombewa, na hii kuombewa huenda wakati nimeombewa nikitoka hapa haijatosha. Kuna kitu I need to work on it. Ndio hiyo roho ya stagnation iniwache. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hii roho ya stagnation nikajiuliza inaletwa na nini? Nini inasababisha roho ya stagnation iwe kwangu, haswa Mkristo? Na hii roho utapata inapiga Wakristo sana ama inafinya Wakristo sana, haswa wale watu ambao wameokoka. Yaani hii roho haijalishi kama umeokoka ama hujaokoka. Bwana asifiwe. Haiangalii miaka umekuja kanisani. Haiangalii we uko na umri gani. Haleluya. Na inafanya kazi kiwango hata cha kuua. Inaweza ikakuua. Stagnation, wakati unasikia tukizungumza stagnation, usione tu hivi. Sijui kama ushaiona maji yenye imemwagwa mahali na hiyo maji haitembei. Hiyo maji inakuwa kwamba muda fulani ukienda pale huwa ina change color, inaanza kuwa green na ilikuwa white. Mpaka inaanza kutoa harufu. Hakuna mnyama anaweza ishi kwa hiyo maji. Hata chura wanatokanga nje. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio hiyo roho. Na hiyo roho inaletwa na nini? So utapata yale maji hakuna yenye yanaingia pale, na pia yale maji hakuna yenye yanatoka. Na hiyo ndio inaitwa stagnation. So mimi nilijiona pale, na nilipotoka hapa nikasema, hii kitu mpaka niifuatilie. Nimeombewa kweli, yes. Na sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi, tutoka pale mpaka hapa. Bwana asifiwe. Nimeombewa, lakini kuna kitu inataka ni wako niiti. Ndio hii roho niishinde, ama ndio hii roho niiwache. Sasa swali yangu ilikuwa inaletwa na nini? Nini inaivutia ndio ikuje katika maisha yangu ianze kufanya kazi? Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza, hii roho ndio ikuje kwa maisha yangu inaletwa na ile spirit ambao, ama inaletwa na wale watu wenye wako na mizaa. Mzaa, yani mtu mwenye ako na mzaa na mambo ya Mungu. Jokers. Yani a person is a joker. Yani we ni joker. Yani watu wakisema kitu, we uko kwanza kuitikia, tutaenda, lakini hautaenda. Nitafanya, lakini hautafanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani wewe unasema nitaenda, lakini ufanyi nini? Hauendi. Nitafanya, haufanyi. Yaani you are a joker. When you are a joker, the spirit of stagnation itafanya kazi kwa maisha yako, na hata inaweza leta laana. Haleluya. Kwa sababu we ni joka. Yaani hata kanisani utapata unakuja hii Sunday, hiyo ingine haukuji. Ukiulizwa sababu ati kulinyesha. Ukiulizwa sababu ng'ombe yangu. Ukiulizwa sababu, yani kuna visababu zingine unaleta zenye hata hazistahili. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani you are a joker. Wapendwa, kuna watu wengine wamehudumu katika haya madhabahu. Mtu ako hapa lakini ni mgonjwa. Mtu ako hapa lakini anaumwa na tumbo na anaimba. Mtu ako hapa lakini vile anafeel kwa maisha, yaani yeye ni mgonjwa kabisa, lakini unajua anahudumu. Now that person is not a joker. But with you and me, sometimes inakuwa kwamba ukisikia tu kahali, huwezi enda kanisani, huwezi hudumu, huwezi fanya kazi ya Mungu kwa sababu wewe ni joker. Now when you are a joker, hii spirit inakuja kwa maisha yako, utakuwa stagnation. Maana wewe ni joker. Sijui kama unanipata. So hiyo ni kitu ni kuanza kuangalia maisha yangu. Am I a joker? Kwa sababu nataka kujua inaletwa na nini. Mtumishi wa Mungu amekuja, amefanya kazi, ameniombea na ameenda. Kilichobaki ni mimi sasa. Ameniachia kazi ya kufanya. Na kazi ya kufanya nianze kujiangalia. Maana unaweza kuja tu hapa uombewe hivyo na uende. Hiyo haitatosha. Kuna kitu ingine, kuna kitu inataka ufanye. Ufuatilie inaletwa na nini? Nini inasababisha hii roho kuja kwa maisha yangu? Bwana asifiwe. Psalms chapter 1 verse 1. Psalms chapter 1 verse 1. Maandiko anasema, heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala asimami katika njia ya wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaa. Haleluya. Mtu huyu, maandiko anasema, heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu. Hani hii spirit number one, number two point, another point is, ukiwa unakaa ama unaenda na watu waovu, unajumuika nao, hii spirit itakuja juu ya maisha yako. Na wakati mwingine hii spirit ikiwa juu ya maisha yako, huwezi hata ukajua. Kuna huenda mtu akiwa kando yako ndiye atajua hii spirit ndio inakula huyu mtu. Na wakati utaambiwa wachana na hawa watu, hautasikia. Wachana na hawa watu, hautasikia. Utaona ni kama watu wamekuonea. Lakini maandiko yanasema ni heri yule mtu. Haleluya. Ni heri yule mtu ambaye haendi katika, yani hauambatani na waovu. Haukai nao. Maana ukiwa nao mtaanza kuwa na mizaa. Hiyo ndio story mtakuwa mnapiga. Story yenu ni ya mizaa tu. Mizaa. Yaani huyu mtu hamaanishi kwa njia nyingine. Haumaanishi katika uokovu. Haumaanishi kile unafanya. Wewe unafanya vitu kwa kusukumwa. Hii spirit itafanya kazi katika maisha yako. Utakuwa stagnation. Miaka nenda rudi mpaka kufa. Hiyo ndio baadhi ya vitu nilikuwa naangalia naona, hii spirit nao ni mbaya. Maana niko na mizaa. Na watu tuko na mizaa, wapendwa, tuko na mizaa. Mizaa tuko na. Mimi nilijiona hapo. Nazungumza mimi sasa, nilijiona hapo. Nikaona niko na mzaa na mambo ya Mungu. Niko na mzaa na mambo ya Mungu. Na wengi tuko pale katika hiyo mizaa. Yaani vitu za Mungu tunafanya kimchezo mchezo, hatumaanishi. Ndio umesikia pastor akizungumza hapa. Kwa sababu ya hiyo mtu wa roho atakuangalia tu hivi na anatembea kwako vibaya. Na ukitoka hapo unaumia, unakosa amani. Haleluya. Jambo lingine ni kwamba Hii spirit ndio ikuje kwa maisha yako, unakuwa mtu wa wewe mwenyewe unajiamulia, wewe unaamuru mambo yako wewe mwenyewe. Yaani huwezi amuliwa. Nobody can command you atifanya hii. Wewe ndio peke yako kivyako, wewe huwa unajiamuru wewe mwenyewe. Yaani wewe utafanya saa zile unataka, lakini ukiambiwa tufanye huwezi. Bwana asifiwe. Ukiambiwa tufanye huwezi. Now hii spirit ya stagnation itakuwa inafanya kazi juu ya maisha yako. Inaletwa na hiyo roho, yani inaletwa na mtu wa namna hiyo na mawazo ambayo uko nayo ya namna hiyo, ya kwamba mimi nafanya vitu zangu, hakuna mtu ataniambia. Utaniambia nini wewe? Utanieleza nini? Na watu, ukiona watu pia unapimia nani ananiongelesha. Yaani kuna mwingine akisema naona sasa huyu ananiambia nini? Unapuuza. Sema huyu. Una watu specific wenye unasikiza. Yaani unasikiza unajua huyu akisema basi, huyu akisema basi, huyu akisema basi. Lakini wewe huwezi amuriwa, huwezi ambiwa fanya hii ukafanya. Yaani hata ukiambiwa hii njia ni mbaya, wachana na hii mchezo. Ndugu yangu wacha hii, dada yangu wacha hii, huwezi sikia. Haleluya. Huwezi sikia. Luke chapter 4. Luke chapter 4 tuanzie Luke chapter 4 tuanzie tu penyewe. Maandiko yanasema Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu akarudi kutoka nyikani, akaongozwa na Roho Mtakatifu hadi nyikani, mahali ambako kwa siku 40 alikuwa akijaribiwa na Ibilisi. Kwa siku zote hizo hakula chochote, hivyo baada ya muda huo akaona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu haishi kwa mikate. Nataka uangalie huu mstari namba 3. Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe nini? Mkate. Unaona vile watu tunakuwa na mawazo mahali penye huko. Ibilisi akishaingia ndani mwako anakuletea mawazo ya aina hii. Yaani unakuwa mtu ambaye Ibilisi anakuambia vitu, amuru hii. So inakuwa wewe unapojiamulia, si wewe. Ibilisi yako ndani mwako ndiye anaamuru, anakuambia vitu alafu wewe unakubaliana na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Anakuamuru alafu wewe unaamuru, yani wewe unazifanya. Wewe usikii sauti ya Mungu, unasikia sauti ya Ibilisi. Na ndiyo Yesu hapa anakuja. Kitu moja nilipokuwa nikisoma hapa nikakuja gundua kwamba huyu Ibilisi alikuwa anataka Yesu akuwe stagnation. Akuwe na stagnation. Lakini Yesu peke yake ndiye alikuja akashinda hii pepo ya stagnation. Na ndiyo anamjibu akimwambia, imeandikwa. Imeandikwa ya kwamba mwanadamu hataishi tu kwa nini? Kwa mkate. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua sometimes wewe sijui ukiwa na njaa, wewe ukiwa na njaa huwa una act namna gani? Wewe wakati umekosa pesa huwa una act namna gani? Haleluya. Unajua mimi niliishi kwa mji wa Nairobi. Kuna wadada wenye ningeona wakikosa pesa, alikuwa anaamua kwenda kujiuza, maana amekosa nini? Pesa. Haleluya. Wengine sasa huko tutoke Nairobi tukuje nyumbani. Kwa ndoa yako kuna mtu wakati mke anakosa pesa, mume hajakupea, wewe huwa unaamuru aje? Haleluya.
Bwana asifiwe. Yaani tunaangalia hii spirit inakujaje kwa maisha yako. Wakati kuna ugomvi kwa ndoa yako, mimi na wewe. Wakati kuna ugomvi kwa nyumba yetu tunaishi, mimi na wewe, mmoja wetu, mume ama mke, huwa unaamuru namna gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Unafika mahali unapata kuna mtu anaamuru, kuna ujinga ingine kwa nyumba, mtu anafika mahali anaona, huyu mtu hawezi niambia, huyu mtu hawezi nipanga, hakutaenda hivi. So kuna mwingine anaanza kutoka, anaanza kwenda nje ya ndoa. Maana kuna kitu ametaka kwa hiyo nyumba hajapata. Sasa anaamua wacha mimi nitoke nje. Anajiamuria. Na ndio hapa ameambiwa na, yani shetani anakukujia kwa mawazo, anakuongelesha. Anakuambia, sasa huyu dada anakuja, kwani ni yeye peke yake? Wake ni wengi. Na kweli wakati atakuongeleza hivyo unatoka. Na ukitoka utakubaliana na mimi kwamba wakati mlikuwa mmetengeneza mahali, mmekuwa mnaenda mahali hatua nyingine, kuna vitu mmekuwa mkifanya kwa hiyo nyumba, mpendwa, hizo vitu zitaanza kupunguka na utarudi pale pale stagnation. Utarudi pale mlikuwa. Maana mmoja wenu ametamba, amefanya mambo yenye haikupendeza Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo tulivyo kama Wakristo. Yaani utapata ndoa za Wakristo ndio zinasumbua. Unajua sometimes mimi naweza waona hivi, lakini ukweli ni kwamba ndoa zenu zinasumbua. Haleluya. Mnajikasa. Najua kuna wakati mwingine unaweza, yaani mnajikasa, ingekuwa mnatembea kwa mguu. Wewe ushaiona mke anatembelea pale na mume ako hapa na wote wanaenda Luanda sokoni. Haleluya. Hata hawezi tembea pamoja hivi. Bwana asifiwe. Mwingine ako huko kwa gate na mwingine ako hapa. Ni asifu huyu aliwachwa huku nyuma akifanya kitu fulani. Nini mbaya? Na hata hiyo mbuzi tunaenda kununua Luanda, tukileta nyumbani haitaishi, itakufa. Ingine tutaleta itakaa haizai. Mpaka tena tunaamua kufanya nini? Kuuza. Tulinunua mbuzi mbaya. Kumbe tukitoka nyumbani hatuko kitu moja. Haleluya. Sasa kama hatuko kitu moja, wapendwa, na tunaenda kununua mbuzi, hii mbuzi itazaa kweli? Haiwezi. Yaani Shetani alijaribu, Ibilisi alijaribu Yesu Kristo na hii roho ya stagnation alikuwa anataka ije juu yake. So kwa njia nyingine Ibilisi huwa anatafuta vijisababu kwa nyumba ama kwa ndoa zetu, akipata anataka hii roho iwe katika nyumba yetu ama katika maisha yetu, yaani ubaki pale pale, usiwahi enda hatua nyingine. Bwana asifiwe. Usiwahi songa. Sasa hii spirit inaingia, inaanza kufanya kazi, inaletwa na mtu, inaletwa na maamuzi. Yaani wewe unajiamulia, na kumbe si wewe, ni Ibilisi ndiye anaamua. Wewe umeona mchungaji anagombana hapa asubuhi ya leo na kugombana, lakini anaturekebisha. Yaani tulijiamulia, na hii ujue haijaisha bado, ndio inakuja, maana tulijiamulia. Haleluya. Yaani huwezi kuwa commanded. Nobody can command you. Na ndio mimi hufika mahali, kuna siku nyingine nilisema hapa, wewe vitu siku hizi zimebadilishwa. Yaani wanawake siku hizi si ati hao ndio wa kutii, wao wamerudi, wamekuwa na ile kitu inaitwa upendo. Na wanaume sasa ndio tumerudi kufanya nini? Kutii. Kwa sababu gani? Mmoja wetu kama ni mke anaona mimi nikitii, sijui unaona nini itapungua kwa maisha yako. Haleluya. Yaani shetani ni mjanja. Yaani ukisikianga shetani ni mjanja, na kweli ni mjanja, na anacheza na mind zetu. Akili tu ndiye anacheza nayo. Alafu unakubaliana na yeye. Maandiko yaliendelea kusema hivi. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa mtu haishi kwa mkate tu. Ibilisi akampeleka hadi juu ya mlima mrefu, akamuonyesha milki zote za dunia kwa mara moja. Akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya milki hizi na fahari zake zote, kwa maana zimekabidhiwa mikononi mwangu, nami ninaweza kumpa yoyote ninayetaka. Another point is, unatafuta mamlaka. Yaani tuko wawili lakini kwa nyumba naishi mke na mume, lakini unapata tunashindana. Yaani pia mke wangu anataka kuwa na mamlaka pale. Haleluya. Anataka akue yeye ndiye ako juu yangu. Yaani yeye akiniona anaona ati ni kwamba mimi niko juu yake, lakini sio hivyo. Kulingana na mapenzi ya Mungu sio hivyo. Bwana asifiwe. Akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya milki hizi na fahari zake zote. Yaani unajua kuna kitu moja wakati maandiko yanasema hivyo, tunapoishi mimi na wewe, mke na mume kwa nyumba, kuna kitu mke wewe umepewa na kitapunguzwa na tena kitaongezwa. Kuna kitu mume amepewa haitapunguzwa na tena haitaongezwa. Haleluya. Yaani tayari uko na mamlaka, lakini sijui ni mamlaka gani yenye unatafuta. Haleluya. Ndio unapata, unafika mahali unapata kuna wanawake sasa wengine wanafika mahali anasema mimi siwezi oleka. Hawezi enda ndoa, anaamua kukaa kivyake. Anaamua kukaa kivyake. Na anapokaa pale kivyake, sasa yeye pale kwa nyumba anachange mavazi vile ametaka, maana ana nini? Mamlaka. Haleluya. So akifika hivyo, ukiangalia huyo mke maisha yake ama huyo msichana maisha yake hayako sawa, ako stagnation, kuna kitu ana miss katika maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani unajitakia mamlaka pia na wewe. Mamlaka ya Mungu wewe hutaki, wewe unataka ya kishetani, ya ibilisi. Amin. Hiyo ndio unataka. Hiyo ndio mamlaka unatafuta. Hivyo ikiwa utanishujudia na kuniabudu, vyote vitakuwa vyako. Akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya milki hizi na fahari zake zote, kwa maana zimekabidhiwa mikononi mwangu, nami ninaweza kumpa yote ninayetaka. Hivyo ikiwa utanishujudia na kuniabudu, vyote vitakuwa vyako. Haleluya. Bwana asifiwe. Another point is, hii roho inaletwa na nini? Unapoacha kumwabudu Mungu, unapoacha kumwabudu Mungu, hii roho ya stagnation itakuja kwa maisha yako, ama itaoperate katika maisha yako, maana umewacha kumwabudu Mungu. Unaabudu miungu pasipo kujua. Wewe unaabudu miungu, unafikiria unaabudu Mungu. Kuna watu tunaweza kuwa tunaingia kanisani lakini hatumwabudu Mungu. Haleluya. Yaani tuko kanisani lakini hatumwabudu nani? Mungu. Tunamwabudu nani? Ibilisi. Ni shetani ndio unamwabudu. Maana tungekuwa ukiwa kanisani tungekuwa tunamwabudu Mungu kweli, kuna vitu zinastahili tuwe tunazifanya kama kanisa. Hatuwezi fikishwa mahali tumefikishwa asubuhi ya leo. Tunafikishwa hapo kwa sababu tunaabudu miungu. Kuna mtu amekuja amekujaribu hapa, amekwambia we sikiza nikwambie. Yaani mara nyingine unaweza kuwa nyumbani unasikiza mwili wako, mwili unakataa. Yaani ni mwili unasikiza, roho inataka uende kanisani, lakini mwili nayo imekataa. Mwili imekataa kabisa. Haleluya. Mwili imekataa. Lakini unajua wakati utatoka tu kwa hiyo nyumba na uanze safari uende, wewe utapata tu hivi vitu zimekuwa sawa. Lakini ukiendelea kukaa pale, Jambo lenye litakuja ni kwamba, na ni nini ilikuwa inanifanya? Si ningeenda tu. Haleluya. Si ningeenda tu kanisani niabudu Mungu. Bwana asifiwe. Ni vibaya sana uingie kanisani alafu tunatoka bure. Haleluya. Alafu tunatoka bure. Hii roho, jambo lingine, Proverbs chapter 4 verse 1. Proverbs chapter 4 verse 1. Proverbs chapter 4 verse 1. Nasema hivi: sikilizeni wanangu mafundisho ya baba yenu. Sikilizeni kwa makini na mpate ufahamu. Yaani wewe umekuja kanisani kusikiliza, na sio tu kusikiliza peke yake. Maandiko yanasema usikilize kwa makini sana. Yaani inaongeza jambo lingine, sikiliza na tena usikilize kwa makini sana, na usikie nini? Usikie mafundisho ya baba yako. Haleluya. Usikize mafundisho ya baba yako. Sikiliza mwanangu mafundisho ya baba yenu. Sikiliza kwa makini na mpate ufahamu. Roho ya stagnation inaletwa ama inakuja kwa maisha ya mtu kwa sababu gani? Number one, asikilii. Yaani kusikiza asikii. Hayuko kwa kusikiza. Na kama asikii, yaani kama anasikiliza, asikilizi kimakini. Maana utasikia, usikie kwa makini. Ukishafanya hivyo, kile kitafuata ni ufahamu. Haleluya. Ndio Yesu ajibu Ibilisi maswali yenye Ibilisi alikuwa anakuja nayo, Yesu anamjibu. Yesu alikuwa na ufahamu ya kwamba imeandikwa ni mwabudu Mungu peke yake. Maana ako na ile ufahamu. Haleluya. Alisikia mafundisho ya Baba. Na sio kusikia tu, alisikia kwa makini. Ilichofuata ni ufahamu. Yaani unaposikia kwa makini, ufahamu unakuja. Neno ufahamu, kuna mwenzangu nilikuwa na tuna penya penya kwa hilo neno kiundani sana. Neno ufahamu kwa kizungu hapo nilisoma ikaniambia ni kusema understanding, kuelewa. Bwana asifiwe. Kujua kwa njia nyingine. Yaani ulisikia, baada ya kusikia nikajua, nikaelewa. Oh, kumbe ni hivi. Sikuwa nimejua. Kumbe huwa nateseka hii muda yote. Yaani nimekuwa nikikaa kwa hii, yaani nimekuwa stagnant kwa hii muda yote. Kumbe ni hii ndio inafanya. Yaani umesikia na ukasikiza tena kimakini. Kilichofuata ufahamu ukakuja. Haleluya. Yaani unaweza sikia kimakini, but jambo la muhimu pale ni kuelewa, yaani ufahamu, uwe na ufahamu. Yaani tukija kanisani kama leo, nina ufahamu kile naenda kufanya. Sisukumwi. Natoka nyumbani nikijua ninaenda kufanya nini. I understand what I'm doing. Haleluya. Unajua hii kanisa huwa inachanganya watu wa nje huko kidogo. Watu wanasema kwamba hii kanisa ni ya matajiri, hii kanisa. Wakati nilikuwa nasoma hapo nikajua okay, ehe. Nini nilielewa hapo? Roho wa Mungu alinisaidia kujua jambo moja ya kwamba kuna mashule we umejua. Tuseme kama shule ya private, alafu kuna shule ya serikali. Haleluya. Kuna shule zenye wewe unajua za viwango vya juu. Yaani kuna mtu ama like universities. Kuna mtu ameenda Makerere University. Haleluya. Na kuna university ingine, kuna ingine iko chini na ingine iko juu.
Kwa viwango gani? Hani ile ingine mtu analipia pesa, mtu analipa pesa yenye ule analipa kwa term moja iko juu. Hata private na primary kuna mtu analipa kwa term 3000, wengine hata 10,000. Hiyo ni ya chakula tu, hajaweka transport, hajaweka school fees. Na wewe kwa serikali mtu analipa 1000, hiyo ni mwaka mzima. Na unaambiwa niletee tena gorogoro mbili ya mahindi na gorogoro moja ya maragwe. Mwaka imeisha. Haleluya. Yule mwaka ndio ishe, mpendwa, amepeana kiwango fulani cha pesa ambao let us say like 50,000 na wewe umepeana 1000. Hani natoa mfano wa hii kanisa, kuna vile imechanganya watu wa nje. Hani kuna kitu nikuja kuelewa ya kwamba wakati ujumbe ingine tunaambiwa hapa, tunafundishwa hapa, is deeper, iko ndani sana. Na hii ni kanisa kama yale makanisa mengine. Haleluya. Utofauti ni kwamba hapa kuna vile unalipia, na hiyo kulipia kwako ndio kutafanya uelewe sana. Mtu asiyelipia hamna kitu ataelewa. Bwana asifiwe. Mtoto asipolipa school fees shuleni atafukuzwa. Naye kwa Mungu hakuna kufukuzwa, we utabaki tu kukaa hapo, lakini utakuwa stagnant. Hapa kuna mtu atakwambia toka enda nyumbani, nenda leta school fees. Haukuleta sadaka last Saturday, Sunday, we toka enda, hakuna. Na utasikia. Lakini kuna vile Mungu atawork on you kwa njia gani? Stagnation. Haleluya. Na kuna watu wengine wanakuja hapa, tunakuja hapa, unajua tuko hapa watu wawili tofauti. Haleluya. Tuko hapa watu wawili tofauti. Kuna wale wanakuja wanaelewa, na kuna wale wanakuja tu tunaenda kanisani. So mtu anakuja hapa analipia. Yaani unajua nilipata hiyo ikadua mpaka nikajua kumbe usingizi kinisumbua sumbua kwa hii kiti. Sijalipia kitu hapa. That's why I can't, siwezi fuatilia. Sina gharama. Au mimi kulalalala tu kwa sababu sina gharama. Sina gharama. Haleluya. Hata mtu ukipelekwa wedding saa hii ujifunze, usipolipia hamna kitu utajua huko. Nakwambia ukweli. Hamna kitu utajua. Haleluya. Hiyo Proverbs, where's, soma hiyo Proverbs yenye tunasoma hiyo. Enda number 7. Teremka chini namba 7. Maandiko yanasema hekima ni bora kuliko vitu vyote. Kwa hiyo jipe hekima hata ikikugharimu vyote ulivyo navyo, pata ufahamu. Jipe hekima. Yaani hiyo utajipea wewe mwenyewe. Hekima ni wewe utajipea. Jipe hekima, hiyo utajipea tu. Lakini ufahamu utalipia. Utalipia, ufahamu utalipia. Brother, my sister, utalipia. Na usipolipia, na ndio unasikia tunaambiwa connect kwa madhabahu. Now, hiyo hapa uzuri wa kanisani haufukuzwi. Hakuna mtu anakushurutisha na hiyo, it's up to you. Na hiyo ndio utapata wakati wataita tena. Hii spirit wataiongelea hapa kanisani. Tunaitwa tuombee, unaombewa, unarudi tu nje hivyo hivyo hivyo. Lakini kama kuna kitu utafanya, hiyo ndio baadhi ya maneno nilikuwa najifunza. Baada ya kuombewa hapa nikaona hii spirit kuna kitu inafanya, ilikujaje kwangu? Nikaanza kuangalia vitu zenye zinastahili, yani nastahili nizifanye, nifuatilie, ndio hii roho iwachane na mimi. Yaani inigharimu. That's why mimi kwa matanga mahali tumekuwa sijaona kuwa mzigo. Nimeenda na nikaenda na nikaenda na nikaenda. My brother, tulipoachana na nyinyi kidogo hapo mbele nikaingia kwa maskari. Pup, Land Cruiser. Yaani nimefikishwa hivi Land Cruiser ndio nimeingia kwa wale maskari. Askari wanasimamisha ananiuliza swali moja, yaani swali kwa dakika 3 ameniuliza dakika moja nimeulizwa maswali 5. Unatoka wapi? Unaenda wapi? Unaitwa nani? Pikipiki hii ni yako?
Unafanyianga wapi? Na sijajibu hata moja. Lakini niseme hivi, kwa sababu ya mafuta, yani kwa sababu ya ile kutii, yani nilijibu tu swali moja na wale polisi wakaniambia enda nyumbani. Now, do you know, wakati nazungumza hivyo kuna ndugu wamekalishwa hapo, ninaona watu wameshikwa wako hapo. Jana ndio turudi matanga, napigiwa simu, unajua mtoto wa ango yako alikuwa kwa hiyo grupu, as I'm talking now ako ndani. Kwa hapa hapa ako ndani, ameshikwa, ako ndani. Lakini mimi nilipita kwa hao watu. Sasa nini ilinipitisha kwa hao watu? Mbona waniambie wewe enda? Na kuna wengine wameshikwa wako hapo. Hallelujah. Understanding. Yaani nilielewa hilo jambo, understanding. Unalipia. Hiyo unalipia. Yaani ukilipia utaelewa. Ukilipia hata kwa hii hapa ndani hutalala. Maana umelipia. Una follow. Hey, hii hainipiti. Hii sitaiacha. Hey, hii sitaiacha. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yesu tumeona pale amejaribiwa. Anajaribiwa. Hii roho inakuja, yani unajaribiwa. Na kuna watu hapa, mtumishi wa Mungu ameongea akisema Mungu hajaribiwi. Sio, kuna watu pia ndio hii roho ikuje kwa maisha yako. Another point is tunamjaribu Mungu. Yaani unajaribu Mungu wewe. Wewe unajaribu Mungu. Unapojaribu Mungu, roho ya stagnation itakuja juu yako na ikufinye. Maana wewe unajaribu Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua kujaribu Mungu. Yesu akajibu mzuri sana akamwambia, imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Kuna watu tunajaribu Mungu. Kuna vitu tunafanya alafu tunasema si Mungu unajua tu. Si wewe unaelewa. Haleluya. Si wewe unanijua tu. Na hiyo lugha Mungu haitaki. Bwana asifiwe. Mungu hataki hiyo lugha ya kwamba wewe unajua, wewe unaelewa. Si unajua vile kulikuwa jana, nilikuwa njaa, nilifanya. Yaani kuna watu tunamjaribu Mungu. Haleluya. Unajaribu Mungu. Ukija kanisani siku moja, mbili, tatu, hauoni mabadiliko, hauoni kitu kwa maisha yako, unaamua kutoka. Haleluya. Unaamua kutoka. Unaamua hii kanisa mimi sitakaa. Kuna watu tangu Januari mpaka saa hii hakuna Sunday amekosa kanisani. Ameingia zote. Kuna watu miaka 3, miaka 5, yani every Sunday ako church. Nasi tunamjaribu Mungu. Mungu akikuinua kidogo unaona leo siendi kanisani. Bwana asifiwe. Najua kuna siku moja Paul alinisaidia sana. Nilikuwa napenda kuitwa kazi za Sunday. Nakuja kanisani asubuhi, naingia tu ile service ya kwanza hiyo vile imeisha, mimi natoka tena naenda kuchapa nini? Kuchapa kazi. Mimi nachapa kazi za kwangu, tena Sunday hivyo. So my brother akalinisaidia. Tangu siku hiyo mpaka wa leo, mimi namaliza service. Hallelujah. Na wewe kama unakujanga hiyo style, mimi nakwambia hii roho ya stagnation iko juu yako. Itakufinya. Na hii roho ya stagnation nilikwambia, kama ushaiona maji, yale maji hakuna kitu inasongea isipokuwa inzi peke yake ndio zinakuja hapo. Haleluya. Yaani kwa inanuka. Huyu mtu ananuka. Huyu mtu apendezi. Huyu mtu hakuna rafiki anakusongea. Hakuna mtu anakuitia kazi. Haleluya. Hamna hata uongeange, hata watu hawakuongeleshi. Watu wakikuongelesha ni madharau. Watu wakiongelesha wanasema huyu we, huyu wacha. Ati ulikuwa na pia fulani, wachana na yeye. Huyo wachana na yeye. Huyo usimuongeleshe. Huyo atakudisappoint. Huyo atafanya nini? Huyo unajua, huyo la la la. Yaani mambo yanasemwa.
Haleluya. Mambo yanasemwa kwako, na hayo mambo yanasemwa kwako ndio hiyo stagnation. Yaani wewe uko tu pale, watu wanakulaani, huyu hawezi toka hapa, huyu hawezi fanya, ukipita huku ndaula ndaula. Yaani kuna lugha ingine Waluhya wanasemanga, nikisikia ameanguka huko, nikisikia amefukuzwa, nikisikia amekataliwa. Bwana asifiwe. Stagnation. Na stagnation inatukula wapendwa, stagnation inatukula. Stagnation inatukula. Jambo lingine ni kwamba sheria ya Mungu, sheria ya Mungu. Unapoacha sheria ya Mungu, ukiwacha sheria ya Mungu, hii spirit inakuja juu yako. Na watu tumeacha sheria ya Mungu, tunaona sheria ya Mungu ni kama ni ngumu sana. Hiyo ni ngumu, hiyo siwezani nayo. Kuna watu wanakuchallenge huku nje, wanakuambia ai, mambo ya Mungu bwana. Kama yani wewe mtu anakuambia mambo ya Mungu uwezani nayo, lakini ya shetani unawezana nayo. Yesu mwenyewe anasema njoo kwangu enyi waliolemewa na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Hani kuna sheria ya Mungu tusione kuwa ni mzigo. Haleluya. Sheria ya Mungu. Mungu anasema nini? Mungu anataka nikae aje? Mungu anataka nitembeaje? Mungu anataka nifanye nini? Haleluya. Yaani unaenda kwa kiwango, unaanza sometimes mtu anakuwa na ile mawazo mabaya ndani yake. Moyo wako unakuwa na mawazo chafu, mawazo mabaya, na saa zingine unajiwazia mwenyewe, na hii kweli nitaweza? Hai, hii mimi ninaweza kweli? Hii hata mimi siwezi. Yaani unajimaliza wewe mwenyewe. Hii roho ya stagnation inakuwa juu yako, na hii roho si mzuri, ni mbaya, ni hatari. Haleluya. Unapoacha sheria ya Mungu, sheria ya Mungu ukiwacha, hii inafanya kazi katika maisha yako. Mahali tumesoma hapo Proverbs. Wacha tutoke hapo twende Deuteronomy 30. Deuteronomy 30. Maandiko anasema tuanzie 1. Wakati baraka hizi zote pamoja na laana nilizoziweka mbele yako zitakapokujia, nawe ukazitafakari moyoni, popote Bwana Mungu wako atakapokutawanya miongoni mwa mataifa. Wakati baraka hizi zote pamoja na laana nilizoweka mbele yako zitakapokujia, nawe ukazitafakari moyoni, popote Bwana Mungu wako atakapokutawanya miongoni mwa mataifa, hapo wewe na watoto wako mtakapomrudia Bwana Mungu wako na kumtii kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kulingana na kila kitu ninachokuamuru leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokurudisha kutoka utumwani na kukuhurumia, naye atakukusanya tena kutoka mataifa yote yote kule alikutawanya. Hata kama umefukuziwa katika nchi mbali kiasi gani chini ya mbingu, kutoka huko Bwana Mungu wako atakukusanya na kukurudisha. Yeye Bwana atakurudisha katika nchi iliyokuwa mali ya baba zako, nao utaimiliki, naye atakufanya utafanikiwa sana na kukuzidisha kwa idadi kuliko baba zako. Bwana Mungu wako ataitahiri mioyo yenu na mioyo ya wazao wenu, ili mweze kumpenda kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana Mungu wako ataiweka laana hizi zote juu ya adui zako ambao wanakuchukia na kukutesa. Utamtii tena Bwana na kuzishika amri zake zote ninazokupa leo. Ndipo Bwana Mungu wako atakapofanikisha sana katika kazi zote za mikono yako na katika uzao wa tumbo lako, wadogo wa mifugo yako na wazao ya nchi yako. Bwana atakufurahia tena na kukufanikisha kama alivyofurahia baba yako. Kama ukimtii Bwana Mungu wako na kuzishika amri zake na maagizo yake ambayo yameandikwa katika kitabu hiki cha sheria, na kumgeukia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Ninachokuagiza leo si kigumu sana kwako au usichokiweza. Amri ya Mungu kwa huo mstari tukimalizia hapo inasema kwamba ninachokuagiza leo sio kigumu sana kwako au usichokiweza. Haleluya. Sasa hapo tukirudi pale mahali pa fungo la 10. Acha tuongee hapo. Turudi pale mahali pa fungo la 10. Tukirudi hapo na usome hii mstari, wewe unaonanga ugumu wapi? Na hapa Mungu anasema ninachokuamuru leo sio kigumu, unakiweza. Haleluya. Bwana asifiwe. Unakiweza. Lakini wengine tunaona hiyo kitu kuwa ngumu. Na kumbe wakati unaiona kuwa ngumu, nao hii spirit ya stagnation inakuwa imekuja katika maisha yako. Inaletwa na nini? Inaletwa na mojawapo wa kutotoa hiyo tithe, fungo la 10. Mi huwa najua jambo moja kwamba nisipotoa hii mimi huwa chini na nitateseka kitambo nitoke hapo. Ni mpaka sasa huu mstari mahali tumeanzia chapter 1. Chapter 1 pale mahali tumeanzia inasema kwamba wakati baraka hizi zote pamoja na laana nilizoweka mbele yako zitakapokujia, nawe ukazitafakari. Yaani wakati baraka zinakuja, tafakari zimekujaje? Wakati pia laana inakuja, tafakari imekujaje? Magonjwa yakija, tafakari yamekuja namna gani? Hali unapitia ngumu ikikuja, tafakari imekuja kwa njia gani? Haleluya. Before uanze kupiga simu, mchungaji simama na mimi, tafakari imekujaje? Kumbe imekuja kwa sababu nimewacha sheria ya Mungu. Najua sheria ya Kenya hii tunaifuata sana, lakini sheria ya Mungu tunaiwacha. Kumbe sheria ya Mungu ndio imebeba uzima, ndio imebeba uhai, ndio imebeba kuendelea, ndio imebeba utajiri, ndio imebeba kibali. Sheria ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sheria ya Mungu. Unajua mume na mke, unajua hapo mahali sijui kwa nini narudia sana. Mume na mke kuishi kwa nyumba moja ni sheria ya Mungu. Mungu ndiye alianzisha hiyo. Bwana asifiwe. Sasa wewe kwa nyumba yako sijui kama unatii, sijui kama unafanya, yaani kuna kitu inataka ufanye kwa nyumba yako ukijua kwamba ninafanya hii kwa sababu ni sheria. Wanaume tumeambiwa penda mke ni sheria. Mpende mkeo. Hiyo ni sheria. Unapoiwacha basi the spirit of stagnation inaanza kufanya kazi juu ya maisha yako. Na hapo hapo wewe unakuwa kama kuna maombi mengine tunaomba unasema mimi sitakuwa chombo cha shetani kutumia. Sasa wengine wajaoa wakiona ndoa zetu wanasema kama hii ndio mambo ya kina ndoa wacha ikae. Maana anaona kitu kingine. Haleluya.
Sema kama hii ndio mambo naona kwa ndoa, cases every day. Hapana, wacha ikae. Sasa kwa nyumba yetu tukiishi wawili, mmoja, yani tunakuwa kwamba sisi ni chombo cha shetani kutumia. Hani nimerudi pale mahali penye anasema niinamie nami nitakupa hizi vitu zote unaona. Bwana asifiwe. Sheria ya Mungu, yani kwa njia nyingine inamaanisha, yani inasema namna gani? Mahali tumesoma pale, tafakari. Na Mungu anasema ameweka vitu viwili mbele yetu, ameweka laana na at the same time ameweka baraka. Haleluya, Bwana asifiwe. Hapo penye tumesoma, nataka tuteremke chini kidogo. Kuanzia mstari wa 19, Biblia inasema, leo ninaziita mbingu na nchi kama mashahidi dhidi yako, kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Sasa chagueni uzima, ili wewe na watoto wako mpate kuishi, na ili mpate kumpenda Bwana Mungu wako, uisikilize sauti yake na kuambatana naye, kwa kuwa Bwana ndiye uzima wako, na atakupa wingi wa siku, ili upate kuishi katika nchi aliyoapa kuwapa baba zako Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nao 19 imesema vizuri, leo ninaziita mbingu na nchi. Unajua wakati Musa alikuwa anasoma hii sheria, hapo anamalizia na kusema, hani naita nchi na mbingu ni mashahidi. Bwana asifiwe. Sasa ukisikia katika kitabu cha Hebrews 12:1 pale wakisema tunazungukwa na wingu la mashahidi. Hapa nao unaona Musa anasema nini? Musa anazungumza akisema ya kwamba nchi na mbingu ni mashahidi kwa haya maneno ninasema. Haleluya. Ni mashahidi. Aya. Kama kuna kitu wakati nilikuwa nasoma ujumbe na nikaunganisha na mstari mwingine katika kitabu tumesoma Psalms chapter 50, kuteremka kidogo verse 13. Sikiza. Psalms 50. Psalms 13. 13 nasema, je, mimi hula nyama ya mafahali au kunywa damu ya mbuzi? Toa sadaka za shukrani kwa Mungu, timiza nadhiri zako kwake yeye aliye juu sana. Na uniite siku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema, unajua ni sheria. Yaani tunaangalia nini? Roho ya stagnation inakujaje kwa mtu? Hapa Mungu amesema, je, mimi hula nyama ya mafahali au kunywa damu ya mbuzi? Ukianzia hapo juu kidogo, ukiteremka, ukitoka huko ni wakati ndio sina. Utasikia yani Mungu anasema kuna wanyama wako mwituni huko. Kuna antelopes ziko huko. Kuna wanyama huko. Yaani yeye kama angetaka angeenda tu na achukue na akule. Haleluya. Angeenda tu na afanye nini? Sasa hapa anauliza, kwani wewe ulisikia mimi, yani kwa njia nyingine wewe ulisikia Mungu hana nini? Nini hicho chenye Mungu wewe ulisikia hana? Chenye wewe unaona unampa? Wewe unaona unapea nini Mungu? Sometimes yani kitu Kitu naonanga tunaweza mpa tu Mungu ni sifa na ibada. Nini ingine we utampea? Akitaka anakujia uhai wako, akitaka anakujia, wewe utampa nini? Haleluya. Na ndio hapo chini anasema kwamba, anasema hivi, maandiko anasema toa sadaka za shukrani kwa Mungu, timiza nadhiri zako kwake yeye aliye juu sana, na uniite siku ya tabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Ni sheria. Unapotoa hii sadaka za shukrani, hani unapozitoa, kuna wakati mwingine wapendwa, tunaomba maombi ingine, tunaitisha vitu, vitu havikuji, msaada tupati kwa Mungu, ni kwa sababu kuna kitu hatufanyi, na unapofanya unaona ni kana kwamba unalipa Mungu. Haleluya. Na sheria ya Mungu hamna mtu anaweza badilisha, hamna. Hata wewe ukikaa chini na mawazo yako unafika mahali unasema si Mungu anajua. Hamna siku. Hata kama huwa unasema ai, fungu la kumi kutoa naye ni ngumu. Wapendwa, kwanza kuna kitu tulikuja gundua kwamba, niliangalia maandiko mimi nikasaidiwa mahali, nikakuja gundua kwamba kando na fungu la kumi kuna kitu pale inaitwa sadaka. Haleluya. Inaitwa sadaka. So unapata mtu umepata 50,000, wewe unaleta tu 50,000, unatoa fungu la kumi pesa ngapi? 5,000. Sasa sadaka unawachana nayo. Haleluya. Kwa njia nyingine nikusaidie pia nikwambie, roho ya stagnation inakuja kwa mtu kwa sababu ya kumuibia Mungu. Na ukisoma inaitwa Malaki ama Malaki. Soma hapo. Ukisoma hapo kuna vitu viwili tofauti pale. Mnaniibia zaka na dhabihu. So hiyo ndio mambo yenye mimi hiyo ndio imekuwa nikiangalia. Na hiyo ilikuja siku nilitoka hapa nimeombewa, nikawa nafuatilia. So hii ujumbe nimeileta tu wakati nimeambiwa Bwana kesho Bible study. Nikaanza kutafakari, sasa nitazungumza kuhusu nini? Nilipowaza hiyo ikakuja, najaribu kutoka hapo inakuja. Roho wa Mungu ananiambia kwamba mlikuwa wengi, saidia wengine. Haukuwa peke yako, tulikuwa watu kutoka pale mpaka pale. Na kuombewa tu peke yake ukienda haijatosha. Kuna kitu mtu afuatilie. Haleluya. Bwana asifiwe. Hey. Stagnation kwa njia nyingine tena inaletwa ukiwacha mafundisho ya Mungu. Mafundisho ya Mungu ukiwachana nayo, stagnation kwako. Umefika hapo? Eh? Malaki 3. Bwana asifiwe. Flois, hii mambo anzia 80. Sio hapo, anzia 80. 80 hiyo.
Verse 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Amen.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Achia hapo. Kuna siku mama ametuongoza hapa asubuhi, sema kila laana na kataa laana. Unajua kukataa laana ni kukataa hii vitu unaona hapa, ya kwamba kuanzia leo kama mimi nimepata 10,000, wewe unatoa sadaka ya pesa ngapi? 50 bob. Umeibia Mungu. Kulingana na sheria ya Mungu wewe umeanguka.
Kulingana na sheria ya Mungu, mahali tumetoka, ukisoma Deuteronomy, Mungu anasema kuna vitu nimeweka mbele yako. Kuna mstari mwingine hapo huwa inasema, angalia, nimeweka mbele yako mauti na uzima. Nimeweka mbele yako mauti na nini? Na uzima. So chagua. Halafu anatuambia chagua uzima. Lakini kuna watu hawataki kuchagua uzima. Watu tunachagua mauti. Haleluya. Tunachagua mauti, hiyo ndio tunakimbia nayo. Tunachagua mauti, hiyo ndio tunataka. Maana tumependa fedha sana. Juzi nikajiuliza, tulipokuwa tunaenda matanga huko, nikawa najiuliza, hata hivi vitu yote nikapata, nitaenda nazo wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu akanisaidia akiwa huko, Bwana, hiyo nyumba uko ndani, wakati unaenda tunakuchomoa nje. Tunakutoa nje. Hiyo nyumba, brother, sister, uko ndani, watu wanakutoa wapi? Nje. In fact unaletwanga kama dakika 3, alafu tena wanakutoa nje. Anahubiri hivyo, mimi nafuatilia, nasema wow. Unatolewa nje. Ukishatolewa nje, kuna mule naye uko tayari. Pastor akasema kuna kitu inaitwa shika la nini? Mlango. Yaani wanakuja wakufungie nje, hata kwa hiyo nyumba usiwahi kuja. Wakiona cockroach ikitembea kwa nyumba wanasema umerudi. Go, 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 toka, toka. Bwana asifiwe. Hallelujah. So watu tuko stagnant kwa sababu ya hiyo. Wewe unaweza ona ati hapo penye huko uko sawa. Nani anakudanganya? Kuna vile Mungu alitaka ukue zaidi ya hapo. Yaani uongezeke, uende, upanuke, uende kabisa. Lakini kwa sababu sheria ya Mungu tumeiwacha, wapendwa. Sheria, neno la Mungu linasemaje? Yaani hiyo kitu haujiulizi usiku na mchana. Mungu amesema namna, neno la Mungu linasemaje? Yaani hii inatupotea. Ndio maana tulianza pale, mahali tulianzia Proverbs, ukisoma ukiteremka, maandiko anasema na usiwache haya maneno ninayokuambia, maana haya maneno ni ya maana, usiwache hata moja. Mungu hataki uache hata moja. Haleluya. Ndio unaona watu wengine wanafanikiwa na sisi tunabaki pale pale. Tunakosa pesa. Haleluya. Nilisoma wakati nilikuwa nachanganya hii ujumbe, nasoma huku kama hapo penye tumesoma saa hii. Ukirudi Psalms 50. Psalms 50 hapo kuna kitu nikuonyeshe tukimalizia. Psalms 50. Kuanzia mstari wa 16 maandiko yanasema hivi: lakini kwake mtu muovu Mungu asema, una haki gani kunena sheria zangu au kuchukua agano langu midomoni mwako? Unachukia mafundisho yangu na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Unapomwona mwizi unaungana naye, unapiga kura yako pamoja na wazinzi. Unakitumia kinywa chako kwa mabaya na kuongoza ulimi wako kwa hila. Wanena daima dhidi ya ndugu yako na kumsingizia mwana wa mama yako. Mambo haya unayafanya, nami nimekaa kimya. Unafikiri mimi nami ni kama wewe, lakini nitakukemea na kuweka mashtaka mbele yako. Yaani kuna saa zingine ukisoma neno la Mungu hivyo unasikia uchungu. Hiyo hata sasa ungoje uhubiriwe, yaani unasoma mpaka unasema hii nayo ni kali. Kama pale penye 16 imesema ya kwamba lakini kwake mtu mwovu Mungu asema, una haki gani kunena sheria zangu? Unajua hapo ni mahali penye tunaingia, I scatter, catch fire, natoa roho ya stagnation. Sheria umepata wapi? Kama sasa ile sheria ya Mungu huku hautaki, maana sheria ndio itafanya uamrishe sheria ya kishetani itoke. Stagnation ni sheria ambayo ni ya kipepo, Inafanya kazi kwa maisha yako. Na wakati unafuata sheria ya Mungu, nao sheria inakutana na sheria. Ndio ukiingia kwa maombi unaomba, basi ile sheria ya kishetani itateremka. Na hapa ndiye anasema unatoa wapi? Nani anakupea? Maana anakuangalia anaona wewe ni muongo, wewe ni mwizi, mdomo wako unanena hila, moyo wako unawaza mabaya. Sasa Mungu anaangalia anasema wewe, hii sheria ati unaombea mtoto magonjwa ya malaria, hiyo sheria yenye unataka kuamrishia ndani magonjwa ya malaria unatoa wapi? Unatoa wapi? Kanisa tumrejelee Mungu. Kumrejea Mungu sasa ni sheria. Kwanza hii neno sheria ndio imebeba mambo yote. Haleluya. Sheria ya Mungu kuanzia kwa nyumba yako, sheria ya Mungu. Ukitoka nje, sheria ya Mungu. Tafakari, huenda kuna vitu viwili. Maandiko tumesoma akasema kwamba kuna uwezekano baraka ama laana. So kama kuna msukosuko kwa nyumba, we uliza, jiulize. Saa zingine mimi naonanga wanawake, mimi wacha niwaambie ukweli. Ukiona mwanaume akirudi kwa nyumba yako jioni, mume arudi kwa nyumba yako jioni, shukuru Mungu. Wacha madharau ya peni mbili. Shukuru Mungu. Mwanaume anapotembea kitambaa atoke hapa afike Luanda, maponga points ameona na ana shida kutoka kitambo kidogo, akienda na sasa na moyo naye unasungumuza. Nafikiria naangalianga kama amenyamaza. Moyo nao unafanya nini? Unasungumuza. Yaani anaenda moyo unasungumuza. Unaenda moyo unasungumuza. Haleluya. Na kuna mwanaume mwingine hawezi zungumza kama mimi, aseme siku nitaambiwa ongoza ibada, utaambia nini watu kama unataka kufuata hii? Si tunafikanga hapo. Sema utaambia nini watu? Kwa ushirika utaenda utaambia nini watu? So nikifika hapo nasema hapana. Mungu nisaidie. Nafika kama Ayubu anasema nimefanya agano na macho yangu, sitaona wasichana. Na wewe mume anarudi kwa nyumba, wewe wadada, wewe ndio utatoa mume wako nje akiendanga. Kuna ndugu ameuawa huku kwetu juzi, amezikwa. Yaani mke wake ndiye alimtoa akifanya nini? Akiendanga, na amekufia huko. Sasa hii kwa umri mdogo anaitwa mjane. Bwana asifiwe. Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu. E Bwana. Yaani kuna watu tunawazanga vibaya. Bwana asifiwe. Kuna watu tunawaza vibaya. Kuna watu tunafikiria vibaya. Maneno ya kinywa changu, moyo wangu unawaza vibaya. Haleluya. Yaani ukiwa na tupesa unaona ukiweka hapa umefaidisha. Hakuna mtu umefaidisha, faida ni yako. Hiyo sadaka hiyo ukitaka kuenda viwango vingine, kuna siku nilisema weka chini pia fikiria. 50 nimeka. Yaani hii neno unajua lilianza wakati walianza kuzungumza hili neno, walianza na kusema mtumishi wa Mungu alianza kusema nimekaa kwa huu mlima muda mrefu sana. Mungu anasema toka. Yaani nimetoa 50 50 siku mingi sana. Sinisongeze mkono pia nitoke hapo. Na hiyo ndio kutoka. Kwani unafikiria hiyo mlima ni gani? Sasa wewe unafikiria wanasema utoke aje? Ni hivyo. Tunapatana. Ni hivyo. Hivyo ndio wanamaanisha toka, enda. So kuna vitu kama kanisa tuelewe. We unapotoa fungo la 10, brother, sister, jua kuna sadaka. Na sadaka inaambatana na hiyo pesa yenye umepata. Sio ulete bure. We utabaki, hii stagnation itafanya kazi kwa maisha yako. Inaletwa na hiyo tabia. Maana nimezoea. Mwingine unasema nikitoa hii, hii inakuanga ngumu, oh, hii inakuanga aje. So moyo wako unawaza vibaya. Shetani alikosana tena na Mungu alipoanza kuwaza, hata alikuwa hajafanya, kuwaza peke yake, kaambiwa toka. Toka, teremka. Alikuwa hajafanya. Soma maandiko utapata.
Alikuwa hajafanya, kuwaza tu, mimi nitainua kiti changu, yaani kuwaza ndani ya moyo, akaambiwa wewe tumewachana na wewe. Haleluya. Wewe tumeachana na wewe. Maneno, moyo. Bwana asifiwe. I think ninamalizia ama nimemaliza. Wewe simama tu kwa mguu yako. Simama tu kwa mguu yako. Simama tu kwa mguu yako. Unaweza sema, kwa mafunzo ya leo kuna kitu nimepokea. Bwana nifungue masikio yangu ya ndani. Bwana nifungue moyo wangu. Bwana kuna vitu, kuna mambo nimeongea yote, kama umekuwa ukifuatilia vizuri. Maana maandiko alisema tukianza kwamba sikiliza, sikiliza kimakini na upate ufahamu. So kuna mtu umepata ufahamu, unaambia Bwana ni asante, unashukuru. Wengine tunashukuru kwa neno, maana ulipokuja hapa, hiyo tu peke yake ndio itakuinua, hiyo tu peke yake ndio itakusongeza hatua nyingine, hiyo peke yake ndio itafanya uwe mtu kesho. Enda tu mbele za Bwana, sema jambo. Sikusikii. Sikusikii. Tamka, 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 tamka. Bwana wangu, Bwana nisaidie nikaelewe, Bwana nikasaidie nikaelewe, Bwana nisaidie niwe na ufahamu, Bwana nisaidie ninapotoka hapa nisiwe mtu bure, Bwana nisaidie Bwana ili nikashike sheria yako, hii roho ya stagnant isije ikanimaliza, ilimaliza watu wa kwetu isije ikanimaliza, ilimaliza nyumba ya baba isije ikanimaliza, ilimaliza nyumba ya mama isije ikanimaliza. Bwana nisaidie Bwana nisije nikazoelea madhabahu. Bwana nisaidie Jehova, unapozungumza nijue ni sheria. Bwana unaposema nijue ni sheria. Bwana unapozungumza nijue ni sheria. Kila kitu kanisani nikiingia nijue sheria. Maisha yangu kuishi yawe sheria, kutembea kwangu kuwe sheria, kuongea kwangu kuwe sheria. Bwana ninapolala kuwe sheria. Bwana ninapoamka ni sheria. Nijue Bwana sheria inafanya kazi katika maisha yangu, maana hapo ndipo kuna uzima. Asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu, asante kwa hii nafasi. Watu hawa Bwana ninawaombea ya kwamba kama vile umezungumza nami nimepitisha ujumbe huo nikiwa chini ya Reverend Timothy Opasi. Bwana ninatangaza ya kwamba kila yeyote ambaye amefungua masikio yake akasikia, na neema itamkujia, hatakuwa mtu kesho, na neema hii inamwendea, anabadilisha maisha, na neema hii inamwendea, anakuwa tajiri, na neema inamwendea. Asante Bwana. Rababozika talayar yeze ketebo taya arika tandebo ribizikaraya. Asante Yesu. Thank you Jesus. Just clap your hand to Jesus. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Bwana. Shangilia Yesu. Thank you Jesus.